Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online. Kwa mara nyingine tena Alfatah TV Online tukiwa katika kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Pemba mtazamaji. Na hapa tulipo mtazamaji, mji unaoona na mandhari yake, hapa tupo Jonda Miti Kiwani mtazamaji. Tumekuja na mfanya biashara mashuhuri visiwani Zanzibar, Said Bopar. Amekuja kufanya kazi kubwa mtazamaji ya kuifariji jamii ya Pemba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii mtazamaji ni ziara ya siku 5. Tutapita katika maeneo mbalimbali ya Pemba kwa ajili ya kwenda kuwapa huduma ndugu zetu mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyoona mtazamaji, magari yamesheheni vyakula na katika eneo hili wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kupokea misaada hii mtazamaji. Njoo uone kiasi gani ambacho watu ambao Allah amewajalia neema na wamefahamu muhimu wa kutoa wanaamua kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuweza kununua jana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, njoo nikuonyeshe, na mimi na wewe mtazamaji tunalo jambo la kujifunza katika amali hii ambayo anaifanya ndugu yetu Said Bopar. Mtazamaji, hii ni ziara ya kutwa nzima ya kuweza kuwafariji ndugu zetu mbalimbali katika kisiwa cha Pemba. Tupate fursa mtazamaji, tuwasikilize wanasemaje baada ya kuweza kupokea misaada hii.
Mwenyezi Mungu atupe kheri. Asante.
Nashukuru kupata neema hii. Mwenyezi Mungu ajalie aliowapa awazidishie, na mwaka mwingine awape imani kama hii.
Mwenyezi Mungu ambariki. Ambariki Mwenyezi Mungu. Amuongeze kila kitu.
Zungumza mambo mazuri, Mwenyezi Mungu atujalie, atupe heri na Ramadhani yetu twende tukaikute huko twendako, ikatupe weupe. Mwenyezi Mungu atupe ngao nzuri, mwatupe mwaka huu na mwakani, awape uzima wenye kuzukuru kuja tuhifadhie maskini za Mungu.
Bopar ni mtu mzuri ambaye anafanya mambo haya kwa miaka yote kabisa, miaka mingi sana, si geni kwake, na tumeshapata sadaka nyingi sana Kiwani kwa kupitia Bopar, na anatoa michango mikubwa sana wacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata tunapomwambia kwa mambo yetu mengine, kwa mfano kuchangia, kutoa sadaka misikitini, kujenga misikiti, kuweka mazulia katika misikiti, ni jambo kubwa sana analofanya. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri sana ambaye tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe zaidi na awe na moyo huu huu mzuri.
Mtazamaji, katika ziara hii ya kufariji waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Pemba, jambo ambalo linafanywa kwa msukumo mkubwa wa mfanyabiashara Said Bopar. Lakini kwa kweli mtazamaji, tunayo mengi ya kujifunza na hasa watu waliojaliwa uwezo. Huu ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa Zanzibar. Anaitoa mali yake na si kuitoa tu, anachukua muda wake kuweza kuhakikisha anaihudumikia jamii, hata yeye mwenyewe kuweza kujitika mizigo katika mabega yake na anaibeba. Unaweza kujiuliza nini hasa ambacho anachokitafuta? Hakuna ila ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nitoe wito kwa watu wengine wenye uwezo kuiga mifano kama hii. Tupate fursa basi mtazamaji ya kuweza kumsikiliza mfanyabiashara huyu.
2021 au niseme mwezi wa Ramadhani, tunakusudia kama kawaida yetu, kama ada yetu, kusaidia ndugu zetu wanyonge maskini kupita vijijini tukawasaidia. Na takriban tutakwenda karibu vijiji 12 inshallah kwa uwezo wa Mungu. Leo tushamaliza takriban vijiji 5 na kesho inshallah tutakwenda 4, itakuwa 9, na Jumanne 3, 12, na Jumatano nafikiri itakuwa 14 kwa uwezo wa Mungu, pamoja na misikiti kutandika mazulia labda kama misikiti 8 au 10. Na alhamdulillah tunaona raha, inafika time ya kufutari hatuhisi chochote wala kiu wala chochote. Alhamdulillah, yani neema za Mwenyezi Mungu. Na waomba ndugu zangu wenye uwezo, kama mtu hata hana uwezo japo dua atoe, lakini ni kitu kizuri sana.
Ni zaidi ya furaha mtazamaji ambayo leo tumeweza kuiacha katika vijiji mbalimbali ambavyo mtazamaji tumeweza kuvipitia. Kila mtu akishukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo ameweza kuipata katika mwezi mtukufu Ramadhani. Sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa ni kila Muislamu kupata shilingi 100,000, lakini pia akipata mchele kilo 10, mafuta, tende, maziwa, sabuni ya kuogea na vitu vingine mbalimbali. Mtazamaji, tushindane katika mambo ya kheri, na hapa hasa ndio sehemu ya kushindana. Nikikamilisha makala hii kutoka kisiwani Pemba, Rashid Salim Mohamed, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.